Naombeni Watanzania mnisaidie, nimeungua na maharage tangia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi sijui cha kusafisha kidonda, kula tabu, maisha shida, kodi ya nyumba tunadaiwa. Kwa hiyo ndo na matatizo makubwa kama hayo, mfupa uko nje. Naomba mnisaidie jamani, ndugu wa Tanzania wenzangu, naomba msaada wenu, nitashukuru mkinisaidia. Nateseka sana, kulala shida, ndio hivyo. Lakini ndio maana nikaomba msaada, naomba mnisaidie Mtanzania mwenzenu.
Global Exclusive.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko Kibamba CCM na tumekuja kwenye familia ya Mzee Mlunda. Na hii familia kwa kweli ina matatizo makubwa, ina vitu vingi vya kusikitisha. Hapa kuna Mlunda pamoja na mkewe, lakini tumeona kwanza tuanze kuzungumza na mkewe kwa sababu mkewe ndio ana tatizo kubwa sana. Alipata tatizo la kuungua, aliungua na maharage, lakini matokeo yake kile kidonda cha maharage kimekuwa tena si kidonda bali ni mtihani mkubwa, kwa maana kwamba mfupa umetoka nje na mpaka sasa hivi hana msaada, ajui afanye nini, kutokana pia maisha duni wanapokaa napo ni sehemu inasikitisha sana. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Jaka Belege pamoja na Bernard Ndibalema. Tuko hapa tutaenda kuzungumza nao na tujue hasa nini hasa kinawasibu, lakini tutawasaidiaje sasa Watanzania wenzetu. Mama, habari?
Alama za leo.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Japo Abdallah Ahmed.
Japo hebu kwanza naomba tuhadisie kiufupi hasa tatizo lako hili la mkono, alafu na maisha hususan mnayoishi hapa wewe na mumeo.
Yaani maisha yetu ndio hivyo, maisha duni. Unaona? Mimi ndio siku hiyo nimekaa hapa ndani kwa mzima tu, nilikuwa najifanyia mwenyewe kazi zangu ndogo ndogo. Sasa siku hiyo sikwenda, ndio likaja kunitokea hili tatizo humo humo ndani. Huyu alilala kule kwenye nyumba ya jirani. Unaona? Mimi kidogo ndo nikaungua. Nilipokuja kuungua nikasahau huyu kama yuko kwa jirani, mimi nikaenda kwa dadangu mmoja.
Kwanza uliunguaje? Anza kuelezea uliungua na nini, ilikuwaje?
Niliungua na maharage. Yaani nilitia mkono kwenye sufuria ya maharage jikoni, nikaipua na mkono. Baadaye ndo nikadondokea hivi. Kwa hiyo dela likawaka, nikaungua huu mkono mpaka mfupa ukawa nje. Kwa hiyo nikachukuliwa nikapelekwa Tumbi. Tumbi nimekaa miezi 8 ndio nikaruhusiwa. Niliungua mwezi wa kwanza tarehe 6. Nikaruhusiwa nikarudi. Kurudi ndio hivyo, hali yangu ndio kama hivi.
Na wakati unaungua na maharage labda ulidondoka, uliteleza, ilikuwaje? Na maharage yalikuwa ndani, imekuwaje mpaka ukaanguka na ukaangukia kwenye maharage?
Yaani nilikuwa naumwa malaria. Sasa nichukue nini? Niangalie yale maharage, sababu niliongeza mkaa, afu mimi usingizi ukanipitia ghafla. Niinuke ili niangalie sija kaungua. Sasa si ndio nikayumba hivi. Nidake kiti kiko mbali. Sasa jiko liko karibu pale. Ndio mkono nikaingiza mule. Na huu tena nikadondoka. Maji yale yalikuwa yamemwagika chini ndio yaliyosababisha niungue, nimeteleza.
Na baada ya kukaa miezi 8, na kipindi hicho umesema mume wako alikuwa hayupo kwenye tukio.
Alikuwa hayupo. Nilikuwa mwenyewe. Yeye alikuwa kalala kule kwa jirani. Kwa peke yangu.
Na baada ya kulazwa Tumbi wakasemaje? Kwa sababu kama hivyo mfupa tunaona huko nje.
Tumbi pale wakaniambia subiri, sababu pale walikuja wale nani, wale wa China wanakuwa wanakujaga kila mwezi wa 6 na mwezi wa 12 sijui walikuja. Niko pale pale wamekuja kama mara 2. Lakini sasa mimi nikaenda siku hiyo, kuna dokta mmoja kaniambia nenda. Nimeenda pale mkono wakanifungua, wakaangalia, wakasema huu mkono bado kwanza uache. Umelazwa? Nikamwambia eh.
Rudi odini. Sababu huu mfupa ulikuwa haujaonekana bado vizuri. Unaonekana mdogo. Akasema hatuwezi kufanyaje kuunga hapa, kuweka yani ngozi hapo. Bado kidonda kipana. Basi nikarudi odini.
Na baada ya kuruhusiwa kutoka na kurudi nyumbani, labda nini ambacho ukawa unakifanya ili kuweza kuendelea kunani kidonda, kwa sababu kidonda bado nakiona kiko wazi, na sasa sijajua kama unakiosha au unapata dawa zile ambazo zinafaa za kuosha hicho kidonda.
Kidonda nilivyokuwa nimeruhusiwa nimerudi, nikawa kule wameniambia niwe naenda Kiluvya kwa Komba pale, kuna hospitali pale, nikawa naenda kuoshea pale. Nikaosha, ikifika tarehe yangu ya kwenda kuchekiwa naenda Tumbi. Walicheki wanasema mkono unaendelea vizuri, ila jitahidi. Imeenda imeenda, wakaniambia, wakanielekeza jinsi ya kuosha. Wakasema inabidi fanyeje, uchemshe maji ya moto, yachemke kama ya ugali, alafu yaache yapoe, yawe ya vuguvugu. Unachukua kama pamba unasafisha, alafu unachukua kama kuna yuso unaisafisha tena kidonda. Kama kuna dawa yako ya kupaka unapaka, unachukua nani unafunga.
Sasa hata yuso kweli ipo nyumbani kweli ya kuosha kidonda?
Hapa sasa hivi sina, tangia nimemaliza sina hata dawa.
Na maisha hapa nyumbani mnaishije? Kwa sababu hata nilipofika naona madirisha yako wazi, kila kitu yani kiko wazi.
Yaani ndio tunavyoishi hivyo hivyo, tangia tumehamia ndio tunavyoishi hivyo hivyo.
Na nini kilitokea labda muishi katika maisha kama haya? Labda mlikuwa mnakaa sehemu gani mkahamia hapa, au kuna tatizo gani ambalo lilitokea?
Hamna tatizo. Yaani sisi nyumba tangia tupo hapa tuna kama mwaka na miezi 8 tuko hapa hapa, hamna tatizo. Sema labda nimekwazana na mtu hapa.
Haya, namaanisha kwamba labda sababu nimeona kama nilivyosema nyumba yenyewe na mnasema kwamba hamjalipa, unasema kuna tatizo gani au nini katika maisha yenu kinachosumbua mpaka muweze kushindwa kujikimu vile mngea, kama labda mume ana kazi labda hivi ndio hicho, au kwamba wewe bado ulipoanza kuumwa ndio mambo yameanza kuyumba.
Nilivyoanza kuumwa, sababu na yeye mimi ninavyoumwa huyu ndo anainukia, alikuwa na TB. Kwa hiyo mambo yakawa yamechanganyika. Sasa maisha tena yakawa ndio hivyo. Mwenye roho yake nzuri anakuleteni, anapika analeta, tunakula, maisha ndio hivyo.
Kwa hiyo kuna wakati mnakaa bila kula kabisa nyumbani.
Kama na tunakaa.
Na watoto hamjajaliwa kupata watoto nyie?
Watoto mimi nao.
Na ni wakubwa ambao kuweza kuwasaidia kwa chochote?
Mmoja yuko form 1, mwingine ndio yuko la 7. Wote wa kike watupu.
Lakini hamkai nao hapa.
Sikai nao.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri baada ya kuzungumza na mama tutaenda kuzungumza na mumewe na yeye atatuelezea kidogo, alafu tujue sasa tutawasaidiaje, kwa sababu ukiona hali ya kidonda ambacho yuko nacho inasikitisha, kwa sababu hana vifaa vya kuweza kusafishia kidonda, hata yuso yenyewe hana, anakwambia imeisha. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani familia hii inapitia matatizo makubwa. Tutaenda kuzungumza na mume wake na yeye atueleze, ambaye pia na mume wake naye ni mgonjwa. Sasa hizo unaitwa nani?
Salama. Naitwa Milunda Mwalukota Balu.
Hebu ndio tuambie nini na wewe, maana mama naye akasema pia unaumwa pia.
Mimi mwenyewe naumwa kifua, alafu matatizo yani kama huyu mama alivyomuona kama hivyo, naye tena naumwa mkono kama hivyo. Sasa tunamfuta tafuta huko, sababu sometime nakosa, inabidi narudi. Alafu sometime kuna dada mmoja anasaidiaga chakula, anapika, anatuletea, tunakula. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidiaga. Sometime mpaka tunagombana sana, hadi ya kodi ya kulipa chumba inakuwa mtata. Yani mpaka muda huu hapa unavyotuona, yani ndugu mtangazaji, yani sio poa, yani ndo kama hivyo. Tunaomba mtusaidie kama kuna uwezekano, Mtusaidie kwa kweli.
Na labda kitu gani ambacho mnakiomba kwa Watanzania? Acha mke hivi anaumwa, anasema hata dawa ya kuosha kidonda hana, lakini hata chakula cha kila siku pia ni shida.
Msaidie kama kuna kitu chochote mlichokuwa nacho mtusaidie.
Na wewe mwenyewe unafanya kazi gani?
Mimi pika pika zangu za barabarani barabarani tu huko, mtu kanigia kimzigo nimembebea, nimempelekea labda dukani kwake, nimepata 200 300, ndio kama hivyo tunaishi.
Na namba ya simu ambayo mnaweza chochote kikitumwa kwa Watanzania kiweze kumsaidia hata mama kwa ajili ya hospitali pamoja na hapo mnapoishi.
Namba ya simu ndio ninayo ya kwangu, hiyo na unayenipigia
Naomba uhitaji.
06 77 50 45 61.
Naomba urudie.
06 77 50 45 61.
60?
61.
Jina natoka nani?
Jina natoka Aaron.
Aaron nani?
B B B B P, jina lake sababu alinisajilia jamaa yangu mmoja.
Kwa hiyo na wewe anasema ulikuwa unaumwa kifua kimepona.
Yeye sasa hivi nimeona kimepona.
Ulienda hospitali ukarudi kuangalia ukaambiwa kimepona.
Ehe, nimepona.
Haya, nakushukuru. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia mama alichoongea na baba. Kiukweli wanaishi kwenye mazingira magumu kama mnavyoona nyumba yao ndio hiyo hapo, lakini kikubwa zaidi ni mama anachokiumwa, kwa sababu anaumwa na ana kidonda ambacho anahitaji awe anakiosha, anafanya usafi, anakijali ili kiweze kupona, lakini matokeo yake hela ya kuweza kusafisha kidonda hana, hata ya kununua yuso hana, na mwisho ndio kidonda kimelika na mpaka mfupa wa ndani unaonekana. Shime Mtanzania mwenzangu, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ulichonacho 100, 200, 300, naomba uisaidie familia kwanza kabisa kwa ajili ya huyu mama aweze kutibu au aweze kukisaidia kidonda chake angalau aweze kupona, lakini kuweza kuwasaidia kwa chochote, kwa chakula chochote ambacho kile mahitaji muhimu ya binadamu, kwa sababu wote wanalala tu ndani, hawana pa kwenda kutokana wana maradhi. Yeye mwenyewe anaumwa kifua, anasema amepona, lakini bado hajapata nguvu, na mama naye anaumwa, alikuwa anamuuguza mmeo, naye akapata maradhi ya TB. Basi tunaomba wenye msaada, hata nguo, hata chochote, naomba muisaidie hii familia iweze basi kuamka na kuweza kuendelea na mambo yake, mambo yao kama waliokuwa wakifanya zamani. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Jaka Berege pamoja na Bernard Ndimbalema. Naomba uendelee kutizama Global TV. Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.